Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe kwanza kupata habari kila zinavyotokea. Ya, tumeweza kupata mwendelezo wa stori yetu ya mdogo wa mwimbaji kwaya hapa Tanzania ambaye anaitwa Beatrice Mwaipaja pamoja na mwimbaji kwaya mwenyewe Beatrice Mwaipaja, ambayo pia inamhusisha mtoto au mtoto ambaye anasemekana ni mtoto wa Martha Mwaipaja anayeitwa Joan. Sasa mara baada ya Beatrice Mwaipaja kufunguka mengi kuhusiana na dada yake huyo Martha, na baadaye Joan naye akafunguka mengi kupitia issue iliyopita. Naweza nikakufanyia recap ni kwamba ilimetrend video ambayo inamuonyesha Beatrice Mwaipaja akizungumza kuhusu masuala ya familia yao, akisema kwamba dada yao ambaye ni Martha Mwaipaja amewatenga, amtendei haki yeye, lakini pia mama yake amtendee haki yeye, lakini pia mama yake amewaacha. Yani kiufupi anawanyanyasa, na akasema kwamba dada yake anatembelea gari la milioni 100 lakini hana msaada wowote ambao anautoa nyumbani kwao, na akasema dada yake anajihusisha na masuala ya nguvu za giza, na inaonekana kwamba kuna nguvu za giza ndo ambazo zinamshikilia dada yake huyo Martha Mwaipaja. Kwa hiyo Beatrice amefunguka mengi, na baadaye mtoto au mtu ambaye anasemekana ni mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye anaitwa Joan, naye akaweza kufunguka kupitia ukurasa wa Instagram akimtetea mama yake ambaye ni Martha na akimsema huyo Beatrice kwamba cha kwanza mama, yani Beatrice na Martha mama zao ni tofauti, yani Beatrice ana mama yake na Martha pia ana mama yake mzazi, na akasema pia Beatrice alivunja ndoa ya Martha Mwaipaja kwa sababu alitembea na mume wa Martha Mwaipaja ambaye huyo mume anaitwa John K Mutuka. Sasa hivi pia imetrend story nyingine kuhusiana na familia hiyo ambapo mume wa zamani wa Martha Mwaipaja huyo ambaye anaitwa John K Mutuka ambaye sasa ndo inasemekana alitembea na Beatrice na mpaka ikapelekea ndoa ya Martha pamoja na huyo John ikavunjika. Sasa huyo John K Mutuka yeye ni mchungaji wa Mungu kwa sasa hivi, lakini pia zamani alikuwa ni mtangazaji wa TV na radio, lakini pia alikuwa anajihusisha na masuala ya matangazo, masuala ya marketing. Sasa yeye ameweza kufunguka mengi kupitia ukurasa wake wa Facebook na yeye ameonyesha kumtetea Beatrice. John K Mutuka ameandika maneno haya: Silii huzuni bali furaha. Beatrice kaokoka. Nilipambana na hiyo miungu nikaishia kugombana na Beatrice, alitweta na kurudi kwao. Nikapambana na dada yake kwa kutothamini wazazi wake na wakubwa kanisani. Nikaishia kutukanwa na mama yangu akapigwa mawe na aliyekuwa mkwewe. Kocha wake Christina Shusho akatupigia magoti tufute kesi polisi stakishari. Sudi wa Ubuyu aliripoti na vile mnavisikia vikitokea DRC Congo, na huyo anayesemekana mwanae bado vitadhihirika. Madamu Beatrice kashaamua kuwa huru, naye achague uhuru. Najua kale kabinti kamempiga mkwala kuwa akimwacha atamwaga mtama kwa kuku wengi, lakini ni bora upige goti kuliko kuishi umeinama na kuonea huruma, maana hata mtoto wetu amekuwa kwako kama wakambo, na huyo ndio kakuniga. Beatrice, usiogope, niko tayari kukusapoti chochote, wewe ni ndugu yangu kabisa. Sasa I love you so much. Usiogope kusema kama ulivyoniambia hadi tukagombana, kuwa zile picha pale sebleni kwenu mkiona Bushi wa Marekani ni Yesu, Maalim Seif na Mrema kuwa ndiyo manabii wa mwisho, Musa na Elia walitajwa kwa Biblia, na ndiyo sababu mlikuwa mkiimba hamsemi Yesu ila Baba. Dada yako Yesu alianza kumtaja kwangu. I love you so much.
Watu hawajui kama mimi nilikuja kwa familia yenu kama mkombozi, ila yamepita hayo. Kwa mara ya kwanza nimeposti kwa media sababu ulinipenda na kuniheshimu kuliko dada yako, ila ulikuwa mtumwa aliyeaminishwa kuwa mkuu na kukumbuka hata lile daraja uliloniambia. Nikirudi TZ nitakuja kwa hiyo madhabahu kutoa sadaka ya shukrani. Ole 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 wake atakayemnyoshea kidole Beatrice, upanga wa Bwana utampitia. Na baadaye pia akaandika akasema, naomba Beatrice alindwe na Mungu, alindwe na tunaopenda toba, alindwe na vyombo vya habari, alindwe na ustawi wa jamii. Sasa huyo ni aliyewahi kuwa mume wa Martha Mwaipaja amefunguka na ameonyesha kwamba yeye yupo upande wa Beatrice Mwaipaja, japokuwa tunafahamu kwamba kuna story ambayo inasemekana Beatrice na huyo mume wa zamani wa Mwaipaja walishawahi kutoka kimapenzi, na inasemekana Beatrice ndo alikuwa chanzo cha ndoa kati ya Martha Mwaipaja pamoja na John K Mutuka kuvunjika. Lakini ukikumbuka vizuri katika story ambayo nilikuwa nakuelezea hapo ambavyo huyo mchungaji John ameweza kufunguka, pale kati kuna vitu amevitaja kuhusiana na swala la lililoibuka kule Kongo, lakini pia eti yule Joan inasemekana yeye anampiga mkwara Martha Mwaipaja kwamba akimwacha atamwaga kila kitu. Sasa wengi hawajui hiyo story inahusiana na nini au kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo kati. Kuna video pia ambayo ina trend inamwonyesha mchungaji mmoja ambaye anaonekana kama sio mchungaji wa hapa Tanzania, na inaonekana hiyo video ni ya zamani sana, na inamwonyesha akiwa anaelezea jambo fulani linalomuhusu mwimbaji kwaya mmoja ambaye aliwahi kwenda Kongo kwa ajili ya kutoa huduma ya uimbaji wa kwaya, na alienda akiwa na mdada mwingine ambaye walienda naye pamoja kule, akiwa anasema kwamba huyo mdada alikuwa ni mwanae na walikuwa wawili, anamaanisha kwamba huyo mwimbaji kwaya wa kike pamoja na mwanae wa kike. Na ukijaribu kutazama hiyo video au kuisikiliza vizuri, inasema kwamba yule huyo mchungaji alikuwa anaelezea, anasema kwamba wale watu walivyoenda kule Kongo hivyo walitumikia hiyo huduma ya kuimba kwaya, lakini pia walifikia katika loji moja, unaona. Lakini huyo mchungaji anaendelea anasema kwamba waliwafuma wakiwa wanafanya mambo ya aibu, yani wanashiriki tendo la jinsia moja, yani wanashiriki tendo la jinsia moja, unaona. So walivyowafuma, yeye anasema kwamba waliwatimua, na huyo Martha aliomba msamaha kwamba haturudie kitu hicho, ila kule Kongo inasemekana kwamba waliwatimua. Na kwa sasa ukija ukaiunganisha hiyo story ya huko na hii hapa, inaonekana kwamba hiyo story inamuhusu Martha Mwaipaja na huyo mtoto ambaye inasemekana ndo alikuwa naye katika issue hiyo, inasemekana kwamba ndo huyo Joan. Kwa hiyo ukijaribu kurelate story ya Beatrice ukarelate na story ambayo ameelezea huyo John Mutuka, inaonyesha kwamba Joan na Martha Mwaipaja yani ni wapenzi, wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, unaona. Na alivyosema kwamba Joan amempiga mkwara kwamba kama Martha akitaka aachane naye, Joan amempiga mkwara kwamba atamwaga kila kitu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Martha yupo tayari kuongea ukweli kwa sababu anajua yule Joan atamwaga kila kitu ambacho kinaendelea kati yake na yeye. Kwa hiyo inawezekana labda sio mtoto wake kweli, ndio hivyo, labda ni wapenzi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni story ambayo ina vitu vingi na siri nyingi ambazo zimejificha.
Waimbaji wenu nyie mnasema tuna waimbaji Tanzania, waimbaji. Mshawajua kwa waimbaji mlionao. Laiti mngeliwajua. Yuko mmoja maarufu sana, mnampenda sana sana. Nikiwa kwenye nchi ya demokrasia ya Kongo kwenye mkutano wangu wa Injili, na yeye ni mwalikwa. Ni mwalikwa, ni mwanamke. Ameimba siku ya kwanza, siku ya pili kwenye mkutano wangu. Yeye analala kwenye nyumba wageni ya wenyeji, mimi nimeweka hoteli. Kule amekuja na mwanamke mwenzake kutoka Tanzania. Anadai ni mtoto wake. Sababu ni mdogo mdogo. Wakakutwa live wako kwenye mapenzi. Wanawake kwa wanawake. Na alikuwa mke wa mtu, wameachana.
Siku ile ile na yeye mwenyewe akakiri akasema tuko wengi, sisi tuko wengi. Wengi. Ni nini? Pesa. Ndugu zangu, niombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye nyakati za hatari.
Baadaye pia Joan Mwaipaja hakulaza mdomo wake, kweli Joan ana mdomo. Ameweza pia kuingia katika ukurasa wake wa Insta story na akaweza kuandika haya: yaani uoni aibu kutaka maliza mali za dada yako. Naona ex wako amekutetea huko ambaye ni shemeji yako. Naona mnapendana kweli. Ingekuwa vizuri mkashirikiana, maana vita ni nzito sana. Hii ex wako ambaye ni shemeji yako naona kajibu mashambulizi. Kwangu kutetea amuoni hata aibu, eti anasema bado mnapendana. Lakini pia baadaye Joan akaendelea kwa kusema, mtegemea cha nduguye ufa maskini. Leo una miaka 35, huna hata sehemu ya kukaa, unakaa kanisani. Tunaomba huyo pasta akuhudumie sasa ili ulee wale watoto wako wawili. Umemtelekezea mwanaume watoto hata hujui na wanachokula, hujui wanalala wapi, wanaishije. Wewe kutwa kuongea maswala ya Martha akusaidie, sijui atakusaidiaje, sijui atakusaidiaje kwa uliomfanyia, au unataka ni mwage sasa mchele na ushahidi juu ni posti. Lakini pia akasema, mi nakushauri Beatrice, mtegemee cha nduguye ufa maskini. Una watoto wawili, toka umeachana na mumeo umeacha watoto wako, analea mwanaume, wewe umeshindwa kulea watoto wako kozi una kipato. Si bora ungeshuka kwa Martha Mwaipaja angekupa hata mtaji, ila kutwa kumwongelea kwa watu. Leo naona ulopoke maidia, umeshamaliza. Tunaomba hilo kanisa sasa likupe mtaji ili umsaidie mwanaume na watoto. Umemtelekezea, hauna aibu. Joan akaendelea pia akasema, umeshaongea umeshamaliza. Baada ya hapa sasa tunaomba uliowaeleza matatizo yako basi wayatatue, hasa huyo pasta wako akupe mtaji. Naumia sana kuona umetelekeza watoto kwa mmeo, watoto wote wawili. Muombe Mungu sana, hakuna laana kama kutelekeza watoto wako, tena ni wadogo sana. Kuna siku Martha Mwaipaja alikwambia watoto ni wa mama, na inakuwaje unatelekeza watoto kwa mwanaume? Naomba kanisa likusaidie sasa ili uweze kulea watoto wako, ndiyo ombi langu. Na Joan akaendelea, kweli Joan ana kimdomo, akasema ule msemo mtegemea cha nduguye ufa maskini, usidhani masiara. Leo unalia kama mjinga kwa pesa za watu. Leo umeshindwa kulea watoto wako, umewakimbia, umemtelekezea ex wako. Hujui watoto wanakula nini wala wanavaa nini. Mama siku zote hupambania watoto wake. Umekaa tu huko kuwaza pesa za mwenzako ili uwape watoto wako. Kwa taarifa yako, ameshaandika urithi kwa kijana wake wa kiume. Huna hata kijiko kwake, tafuta chako kama ni rahisi, tafuta vyako tuone. Umelala na mume wa dada yako, unataka huyo dada akupende? Nani anaweza fanya hivyo? Naona tena amesema anakupenda sana, maana ulikuwa unamtii kuliko dada yako na bado anakupenda. Nyie endeleeni, maana talaka miaka 6 iliyopita walishamaliza kitambo sana, nyie rudieneni tu. So huyo ni Joan akiwa amejibu kuhusu ujumbe ambao mume wa zamani wa Martha Mwaipaja aliweza kuandika. So tunaona story bado inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa kubwa. Lakini pia kuna picha hapa ina trendi ikiwa inamuonyesha Joan akiwa na mama fulani hivi pamoja na kama mzee hivi. Alafu kwenye comment chini kuna huyo anaitwa Catherine ameandika akasema, Joan Martin Mkwizu akiwa na baba yake na mama yake mzazi kabla hajabadilishiwa wazazi. Yaani kwamba inaonyesha kwenye hii picha hawa ni wazazi wa Joan. Alafu akafunga mabano akaandika, umetutukana, umetuita sisi ni mbwa koko, basi ngoja tubweke. Alafu akasema noti, Mungu akikupa neema ya kupata ndugu wa hiari, basi hakikisha unafanyika daraja la kuvusha wengine na sio ukuta kutenganisha wengine. So kuna vitu vingi sana vimejificha hapa kati.
Nafikiri tutaendelea kuchimba zaidi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea sisi kama Kasomo TV, ili tuweze kukupa kitu ambacho ni bora na kukupa ukweli kuhusiana na stori hii. Endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinatokea katika kurasa zetu za mitandao katika akaunti yetu ya YouTube.